Naam, Simba Maendeleo, wakali wa Lumo.
Boychidu TV.
Kwa majina anaitwa Boychidu, mtangazaji wa Boychidu TV. E bwana, usikose matukio yetu ya kila siku. Kikubwa subscribe, like na comment channel yetu ya Boychidu TV. Leo moja kwa moja tumekuja tawi la Simba, ofisi ya Simba manake tawi. Leo tunaenda kuwaona, tunaenda kuongea nao tuone kinachojiri ni chenyewe au kuna yale ambayo sitopenda kuyafahamu sana, ila wasemaji wako ndani. Twende tuwasikilize, karibu. Naam, na hii ni ofisi ya tawi la Simba moja kwa moja, na ni viongozi wanaosimamia tawi hili.
Simba Lumo Maendeleo.
Lumo Maendeleo, tawi la Simba Lumo Maendeleo ni hapa moja kwa moja. Mimi sio mwongeaji sana, mwongeaji ni muhusika hapa. Kaka vipi?
Salama.
Kwema?
Kwema kaka.
Maendeleo vipi brother?
Mungu ni mwema.
Naona umeupiga unyama, umevaa unyama sana.
Ubaya ubwela kaka.
Brother, una lolote la kuwaeleza Watanzania kuhusiana na timu yenu ya Simba mnyama?
Ndio, lolote ninalo.
Naomba brother ushie na Watanzania ili wapate kujua kwamba Simba ni mnyama. Karibu.
Asante.
Naam.
Kwa la kueleza kwanza wenzangu niwaeleze upande wa pili.
Naam. Upande wa pili ni upi brother?
Upande wa pili ni anaitwa Utopolo, sio mwananchi, Utopolo.
Tusifichane. Utopolo, eh.
Ajue kwamba sasa hivi
Wafikishie ujumbe Utopolo.
mnyama gari limewaka.
Okay.
Kama gari limewaka ajue kabisa.
Kwanza kabla ya yote ningependa kwanza nijue majina yako.
Kwa majina naitwa Adam Baltazar Njau.
Mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Lumo, wa tawi la Simba Sports Club.
Ndio. Ona umesimama kama nani?
Nimesimama kama mjumbe wa tawi.
Mjumbe wa tawi.
Ndio.
Haya, mjumbe wa tawi, wafikishie ujumbe hao wenye hao wa Utopolo basi.
Nawaambia ni watambue kwamba sasa hivi ubaya ubwela gari limewaka. Mwaka huu lazima tunyanyue makombe.
Naam.
Walitusumbua sana hii misimu mitatu hapa, lakini sasa hivi naona kibao kimegeuka.
Naam.
Wajipange sana. Mwaka huu Simba vikombe vyote Msimbazi.
Na huyo anayeongea ni mjumbe kutoka tawi la Simba, tawi la Yombo Lumo, Lumo nini hiyo?
Tawi la Yombo Vituka wakali wa
Wakali wa nini?
tawi la Yombo Vituka wakali wa Lumo.
Wakali wa Lumo.
Ndio.
Blaza wamesema moja kwa moja kwamba Utopolo, hapo nyuma ulizungumzia mambo ya utopolo. Ningependa umalizie utopolo maana yake nini?
Utopolo ni watu wasioeleweka eleweka kaka.
Ni
Leo wapo huku, kesho wapo huku, hawaeleweki. Yaani kipigo kidogo tu nyuki wamewang'ata, tayari washama na viwanja, wanakwenda imani za kipotofu.
na nafikiri ujumbe wako au ungewashauri nini ili kusudi yale maumivu yapungue?
Yaani ndio maana ya utopolo kaka. Ningewashauri tu watulie, dawa iwaingie.
Na
Kama sisi tulivyotulia nao watulie tu, dawa iingie. Sasa hivi ni wakati wetu.
kwa hiyo ni zamu kwa zamu, kutesa kwa zamu.
Nizamu kwa zamu, Simba ikiwa chini ya uongozi wa Fadlu, naona mambo yanakwenda vizuri kabisa. Vijana wadogo wadogo wanatembeza pasi biriani kaka, limerudi kama kawaida. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri.
Na tunapata tetesi kuwa Chama anachambua kunde uwanjani. Hivi hiyo ikoje?
Hayo sisi hatuwezi tukazungumzia. Sisi bwana hatuzungumzie wazee sasa hivi. Sasa hivi timu yetu ya vijana, yeye anaendelea kuchambua kunde zake tu, hatuna habari naye.
Na huyu Mzize wanasema anachomekea uwanjani, hilo limekaje?
Anatumikia njani kaka, mambo ya watu kuongelea mimi sitaki. Atajua peke yake, yani ataendelea kutumikia. Sisi hapa ni makombe tu mwaka huu.
Bwana, una lipi la kuishauri kamati ya Utopolo?
Kamati ya Utopolo kuwashauri bwana watulie tu, dawa iwaingie, wakae kimya, dawa iwaingie kaka.
Tukushukuru kwa muda wako. Kuna mwingine wa kuchangia kuhusiana na hilo? Brother, chukua mic brother. Usogee hapa brother. Naam brother, unaitwa nani?
Naitwa Madawa kwa jina maarufu.
Naam. Ningependa kukaribisha mada moja kwa moja. Kuna lolote la kuchangia kuhusiana na hili?
Lipo la kuchangia.
Anza na majina yako kwanza, endelee na kuchangia mada.
Naitwa Saidi Mwenye Mvua Kibao.
Naam. Upo umesimama kama nani?
Mimi nimesimama kama mjumbe.
Mjumbe. Mjumbe, tupe neno lolote linalohusiana na Utopolo.
Utopolo ni mpira, mpira una mabadiliko.
Naam.
Yakishafikia muda wa mabadiliko, kila kitu kitaonekana kibaya.
Naam. Naam.
Kama sisi tulipitia changamoto ndani ya miaka mitatu minne, na wao sasa hivi wanaweza wakapitia changamoto au wakawa vizuri.
Naam. Naam.
Mpira una mabadiliko na mabadiliko muda wote yanatokea. Ile ni football. Kwa hiyo kwa kitendo walichofanya kumfukuza kocha ilikuwa ni kitendo cha haraka sana, walitakiwa wavumilie, lakini huwezi ukalaumu sana, ndio mpira wetu wa Tanzania ulivyo.
Okay. Naam. Ulivyo.
Mpira wa Tanzania unawezekana kawa kocha ana tatizo, matatizo hapo kwenye viongozi au kocha ana matatizo, hilo huwezi ukawalaumu sana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo huo ndio mpira wa Tanzania ulivyo. Mpira wa Tanzania una mabadiliko yake, hatuwezi tukalaumu sana kwamba labda wamefanya kosa kubwa au wamefanya kosa.
Naam. Naam.
Ni football ndio ilivyo. Hata wenzetu Ulaya, kocha inapofikia hatua kocha
Na je, sawa. Je, unawashauri nini? Nini kiongezeke na wafanye nini ili kusudi warudi kwenye game?
Ushauri kikubwa kwa mtazamo wa mpira, ukiangalia hata wewe ndugu mtangazaji, kwa mfano kama msimu huu injinia akawafelisha kuna baadhi ya nafasi kazifelisha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano kwenye football, mfano kama timu ya Yanga msimu uliopita ilikuwa vizuri sana, na uzuri wake ilitakiwa kama kiongozi, kuna wachezaji baadhi alitakiwa wasajili kama kina Aziz Ki, kina Pacome, umeshaelewa, ambao wachezaji ni wakubwa.
Naam. Naam. Naam.
Huwezi tena ukawasajili kina Chama, kina Dube waongezee kwenye kikosi, inakuwa swala gumu.
Naam.
Inatakiwa uwalete wachezaji kuja kuwasaidia kina Aziz Ki na kina Pacome ambao unatengeneza timu tena ya miaka mitatu, miaka miwili. Kwa hiyo ukishamweka Chama, ukishamweka Dube, utengeneze tena timu ya miaka mingapi? Miaka mitatu. Unaangalia timu ya msimu huu. Ina maana hata msimu huu, mfano kama dirisha dogo, inawalazimu Yanga kuna baadhi ya wachezaji watawatoa kwa sababu kutokana na umri wao na hakuna kitu kinachowafaa mle ndani ya Yanga.
Naam. Naam. Naam.
Umeshaelewa?
Na tumepata tetesi kuwa labda kwa sababu kuna mtu alilambishwa kadi nyekundu ndio imekuwa uzembe, udhaifu umeanzia hapo. Hivi hilo likoje?
Mpira ukishafanya kosa, mwamuzi ana matokeo yake, akupe kadi nyekundu asikupe kadi nyekundu. Kwa hiyo yule amefanya kosa, mwamuzi kaona kafanya kosa, kampa kadi nyekundu.
Naam.
Kwa hiyo yule sio ni uzembe, ni football, unapozidiwa mwenzio anakuweka.
Na umeshasema kuwa hili ni tawi ambalo lipo Lumo. Lumo nini linaitwaje?
Wakali wa Lumo Maendeleo.
Wakali wa Lumo Maendeleo ambao limesajiliwa
Naitwa Simba Wakali wa Lumo.
Wakali wa Lumo Maendeleo.
Simba.
Simba Maendeleo Wakali wa Lumo.
Simba Maendeleo Wakali wa Lumo. Nao tuko Simba Maendeleo Wakali wa Lumo. Moja kwa moja tuko na mjumbe. Kuna mmoja ambaye anaenda kushia na wakazi wa Lumo, huenda kila mtu akanufaika kupitia Simba Wakali
Wakali wa Lumo.
Wa Lumo.
Mimi nashukuru kwa msimu huu timu tunayo, japo tuna mapungufu madogo, ila mapungufu yanaweza akafanywa kazi kwa sababu dirisha dogo linakuja na kuna baadhi ya usajili tushausikia kwamba kuna tetesi kama kuna Mpanzu kashuka pale.
Naam. Naam. Naam.
Cha msingi kwamba nyinyi ndugu waandishi wa habari mnakuja kutuhoji sisi, mnatakiwa mtufikishie ujumbe.
Naam.
Kwa mfano kama Simba, tatizo lililokuwepo mimi naona kama namba 10 ndio kuna tatizo.
Naam. Namba 10.
Namba 10 kuna tatizo kwa sababu namba 10 inatakiwa, kwa mfano namba 10 inatakiwa yenye utulivu wa kukaa na mipira. Chaziaua sio mbaya, ni mzuri, ila isipokuwa bado hajakuwa na utulivu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kama tunapata namba 10 au kama hizo tetesi zipo, Faisal Toto anashuka kweli anakuja kusimama pale namba 10, bado yani tuna timu nzuri sana kwa sababu timu ya vijana afu ina energy kubwa, ina uwezo wa kupambana.
Naam. Naam.
Umeshaelewa? Wewe mwenyewe unaona mechi hizi za kati tulizozicheza tumepambana vizuri, unaiangalia timu inavyocheza. Yaani kuna kasoro ndogo ndogo tu ambazo kasoro kwamba viongozi kama kweli wanahitaji jambo linaweza likatibika na Simba ikawa kwenye ubora na tukarudi kwenye furaha kwenye ubora.
Okay, so kupitia hii tawi lenu ambao mmelisajili, kwa wale ambao wanahitaji labda kuwafikia, watumie njia gani ili kufikia tawi lenu?
Sisi kama wanachama, mashabiki, kwa sababu asilimia kubwa bado hatujakuwa official kuwa na kadi, na hisi kutokana na uongozi wenyewe wa Simba Sports Club bado unalega, Ndio maana wanachama wanaohitaji kwa wanachama kwa muda huu, kwa kizazi hichi kinachokuja, bado hatujanufaika kuwa na kadi. Mimi ninachosisitiza kwamba nyinyi ambao waandishi wa habari mna uwezo mkatufikishia ujumbe kwa viongozi wa Simba watufanyie michakato ya kupata kadi wanachama, ili mradi na sisi tupate nguvu ya kuwaita wanachama kwa wingi waje, ili mradi wapate kadi.
Naam. Naam.
Kwa sasa hivi tunaita wanachama, mashabiki tuje kuungana hapo baadaye viongozi watakaa kwa ajili ya mfumo wa kadi, basi itakuwa wepesi kwetu. Ila kwa sasa hivi ili mradi tuipushi Simba kwenda mbele, basi wanachama waje, kwa sababu tunapokea wanachama, hakuna vigezo vingi. Kama unaanza unatoa 50,000, basi tunaendelea na tawi huku tukisikilizia, kwa sababu tushafuatilia prosesi za kumiliki kadi, wakatuambia mfumo bado haujakaa sawa, ila ukishakaa sawa mfumo, basi kila mwanachama atakuwa anamiliki kadi.
Naam.
Ila mimi nilikuwa nasisitiza sana viongozi wa Simba wajitahidi kwamba tuna hamu sana ya kumiliki kadi wanachama wa Simba, na tuna uwezo huo wa kuzitaka kadi.
Naam.
Wakishatutangazia kwamba bwana kadi zinatoka, tuna uwezo wa kuzipata kwa sababu tuna hamu nazo na tuna hamu kuwa na wanachama, kwa sababu timu yetu inapoelekea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamuelekea mbele, tunaweza tukawa timu nzuri.
Utaratibu kwa hivi, yani mtu ambaye anataka kuja kujiunga na tawi letu la Simba Sports Club wakali wa Lumo sio mgumu sana, hapana.
Naam.
Na anachukua fomu tunazo tawini hapa, atakuja kuomba fomu ili tujiridhishe kwamba ni mkazi wa Lumo.
Naam.
Atajaza fomu majina yote matatu hapa, atatia passport size, basi ataacha na shilingi 5,000.
Naam. Naam. Naam.
Hapo atakuwa ni mwanachama wetu wa kawaida.
Naam.
Hizo process nyingine tutakuwa tunapeana taratibu kama wanachama.
Nikushukuru sana. Na mapokezi yenu ya hapa yakoje?
Mapokezi yetu hapa ni mazuri. Akija hapa atamkuta mwenyekiti.
Naam.
Mwenyekiti yuko hapo nje hapo, anaitwa Ali Mluli, atamkuta hapo nje.
Naam.
Asipomkuta atamkuta Saidi Madawa Kibavu ambaye ni ndugu mjumbe hapa.
Kushukuru sana kwa muda wako. Nafikiri wakazi wa Yombo Vituka watawafikia kwa haraka.
Boychidu TV.
Kwema mzee.
Kwema, pole na majukumu.
Salama. Ningependa kwanza ushare majina yako kwa watazamaji wa Boychidu TV au wakazi wa Yombo Vituka. Ushare majina yako matatu.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Mohamed Ali Rashid Magoto, kwa jina maarufu na kwa jina kwa Lumo ni Magoto.
Naam. Naam. Magoto.
Na
Na mzee Magoto, mimi ningependa kujua kwanza ili Simba Maendeleo wakali wa Lumo. Ningependa kujua tawi hili limefunguliwa lini na mpaka sasa lina muda gani?
tawi hili huu ni mwaka wa tatu sasa hivi, yaani mwaka linajulikana.
Watatu. Naam.
Mwanzo tulikuwa tunaficha sehemu, sababu tulikuwa tuna ofisi, na baadaye ikabidi tutafute eneo tukapata hapa, na baadaye na wenzetu nao wakaja wakatuiga tena wakawa upande wa pili, lakini kiuhalisia sisi ndio wa kwanza kubuni kuwa na tawi katika eneo hili.
Naam. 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 Kwa sasa hivi kasi ya Simba unaionaje?
Kasi ya Simba sasa hivi ndio maana watu wana mchecheto, upande wa pili wana mchecheto sasa hivi, kwa sababu hao Topolo wana mchecheto.
Naam, naam. Naam, naam. Wakina nani hao? Topolo.
Na kwanza nasemaga hivi,
Naam, mzee Magoto. Naam.
adui yako muombe njaa, muombe njaa.
Adui yako. Wewe unaendelea kuwaombea njaa.
Kuhangaika sisi tukae vizuri ili rekodi yetu irudi kama ilivyokuwa dada yetu Barbara alivyokuwa ameweza kuiongoza hii Simba hii mpaka akafika akaitangaza eji ya kimataifa, mpaka sasa hivi inajulikana kimataifa, na wenzetu hao wanaona oh, mbona wenzetu wako juu sana, sisi sasa hawezi kutufikia sisi, kwa sababu sisi tumeanza mbali, na kutokana na umoja na ushirikiano tuliokuwa nao kwa klabu ya Simba ndio tumefikia mbali.
Naam. Irudi. Naam. Naam. Naam.
Na viongozi wetu sasa hivi sio wadhaifu, wana mapungufu kama mnavyojua.
Naam. Naam.
Viongozi wanatakiwa kwanza watembee kwenye matawi haya, wajue changamoto, wajue nini kinachoendelea.
Matawi ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunakuta viongozi toka wamechaguliwa, kutembea kwenye matawi inakuwa shida.
Naam. Hawatembelee, hawatembelee.
Sasa inapokuwa shida, hata wale wanachama au wale wapenzi wakereketwa nao wanakuwa na mmoja na timu yao, kero zao zipeleke wapi, wao wamekaa maofisini, ile inakuwa changamoto.
Naam. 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 Changamoto.
Lakini kwa ushirikiano, japo hawafiki kwenye matawi yetu, lakini bado viongozi wetu wa matawi wana kazi kubwa ya kuunganisha sisi kama mashabiki kuweza kufanya timu yetu ifanye vizuri.
Naam. Ifanye bora. Tuma ujumbe kwa wana wakazi wa Yombo Vituka. Naomba tume ujumbe.
Nashukuru sana.
Naam.
Kwanza nawashukuru wanachama na wakereketwa wa klabu ya Simba.
Naam.
Tukiwa tunafanya vibaya, timu yetu tunao na tunashirikiana nao.
Naam.
Tukifanya vizuri, nao wapo bega kwa bega na timu yao.
Naam.
Pia nawaomba wanavituka popote pale walipo, sio Vituka peke yake, na kata nyingine au wilaya nzima ya Temeke, waige mfano wa tawi la Lumo, kwani tunataka tuwashauri na viongozi wetu wa tawi hii mambo kupanga panga haya yasiwepo,
Naam. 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 Yasiwepo, yes.
tufanye mshikamano vizuri, tafute wafadhili na sisi wenyewe nguvu zetu, tupate eneo tukajenga ofisi yetu ya uchumi, ili iwe mfano kwa matawi mengine.
Naam. Naam.
Na isiwe hilo tu, ikiwezekana tuende hata kama nje ya mji tukapata mashamba, sema mashamba kwa ajili ya kuwekeza kwa wanasimba wa baadaye. Tusiangalie focus ya sasa hivi, tuangalie na focus ya baadaye, nini sisi tumekiandaa.
Na huyo alikuwa ni Mzee Magoto, msimamizi wa tawi Wakali wa Lumo Simba Maendeleo kutoka Yombo Vituka. Basi endelea kufuatilia tawi hili kwa watu ambao wako tayari kuja kusapoti kwa lolote au kujiunga na tawi letu ambalo liko hapa Wakali wa Lumo, wafike bila kusita. Lakini pia kuna ofa ambazo ziko hapa, utaratibu uko hapa umeelezwa. Kikubwa ni kufuata protocol ambazo zimewekwa na zinazoendelea. Tuwakaribishe hapa Lumo, tuwakaribishe hapa Wakali wa Lumo Simba Maendeleo. Mzee, tukutakie basi mapumziko mema.
Asante sana.
Tukutane tena next time. Tushukuru.
Boychidu.